Habari za wakati huu mwananchi, kuna habari njema kweli kweli. Kama habari zako nzuri, basi hizi ambazo utazipata bila shaka zitakuwa nzuri zaidi. Karibu tuzungumze na meneja habari na mawasiliano Young Africans, Ali Shaban Kamwe. Huu ni mwezi Shaban na Ali Shaban Kamwe amefunga? Kama hajafunga atatujuza. Shaban Kamwe, salamu alaikum.
Ali Shaaban Kamwe. Lakini nakula.
Sio Ali.
Mimi ndio Ali Shabani na Ramadhani. Unajua jina langu la Ramadhani katikati. Kupa kodi leo hii.
Ali Shaban Ramadhan Kamwe.
Ramadhani. Ndio maana mimi ukienda kunitafuta kwenye vitu huwezi kunipata. Na miezi miwili mitukufu kwenye jina langu. Shaaban wa Ramadhani.
Umeongea kama Mwarabu ni Shaban wa Ramadhan.
Shaaban wa Ramadhani. Mimi jina langu lina Ali. Huyo ni Saidna Ali. Radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake.
Radhiallahu anhu.
Miongoni mwa majina ambayo yameandikwa kwenye mlango wa peponi, Saidna Ali. Kwa hiyo wajina kanishika mkono watu hao peponi huko, unaelewa?
Na kuna hadithi ya Mtume anasema ukihitaji elimu ana madinatul ilm wa aliyum babuha.
Anasema ana madina ilmu wa Ali babuha. Yaani Ali ndio mlango wa huo elimu yenyewe.
Wa elimu, wa maarifa.
Sasa hilo ni jina la Ali, alafu kuna Shaaban mbele hapo, mwezi bora katika miezi bora ya Kiislamu. Alafu kuna Ramadhan. Kwa hiyo imefuatana Shaaban wa Ramadhan.
Ramadhani wenyewe.
Sasa hivi tuko Shaaban ya ngapi? Ya ngapi? Ya 4 ya 5 hii. Bado kama siku 20 na ngapi mbele ije Ramadhani inshallah. Kwa hiyo miezi yangu imefuatana kwenye jina langu.
Tusipokukuta peponi tutakuuliza.
Mimi mtu mkubwa sana, Alwatan Abdulaziz Kipanduka.
Tutakuuliza.
Sasa kule kwenye Kamwe kule ndo nimefunga kule.
Okay.
Ali Shaaban wa Ramadhani alafu Kamwe.
Sawa. Ali, nimepitia mitandao ya kijamii nimeona Yanga ina trend siku mbili hizi. Kutrendi huku ni kwa nini?
Kutrendi huku ni kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa na mtandao unaojulikana kwa jina la Africa Fact Zone. Wametaja most popular football club in Africa. Unajua Kiswahili chake unaweza usielewe, elewa Kizungu tu hivyo. Most popular football club in Africa. Dickson Job. Huyu Job watu Job lakini sio Mluguru huyu. Eti Job kwa Kiluguru kumwambia watu karibuni sana unasemaje? Hajui kitu. Huyu ni Morogoro by birth.
Sio by origin.
Sio by origin. Kwa Kiluguru karibuni.
Kwa
Wewe kila siku
Karibuni.
mimi nimekulia mjini shangu.
unaangana mimi mtu wa Morogoro.
Mimi nimekulia mjini.
Kwa lugha ni ya kijijini.
Maswali kama hayo muulize Kibwana. Hayo ndo maswali.
Atakuja, atakuja.
Mimi ndo kasi kunaambia kavamia. Yaani yule katoka zake huko kaja tu huku mjini. Yule ndo mtu wa kumuuliza maswali hayo.
Kwa hiyo Kiluguru unataka moja moja huyo.
Basi Kiingereza aseme
Najua usinde.
Usindile ndo nini?
Kiingereza.
Salamu hiyo.
Usindile ni salamu, ni kama mambo maliba noga.
Unajibu anoga.
Kama lugha yake ya kuiba iba. Asante. Umesikia bwana eh? Africa Fact Zone, mtandao mkubwa kabisa huu barani Afrika, umetoa takwimu zake za most popular football club in Africa. Yaani rudia wa kizungu, sio kwa Kiswahili, kwa Kiswahili usiende kwanza, kwa kizungu. Most popular football club in Africa.
Popular club in Africa. Na sio club, ni football club.
Football club, club unaweza akaweka yoyote tu, football club. Yaani klabu maarufu zaidi yenye mashabiki wengi zaidi barani Afrika. Namba 1 yupo Al Ahly. Na Afrika yote, yaani Afrika unaanza kaskazini, magharibi, unakuja mashariki, unakwenda kusini.
Afrika yote.
Afrika yote. Namba 2 tupo sisi, Young African Sports Club, klabu yenye mashabiki wengi zaidi.
Yanga. Yanga.
Hapa ndio watu tuelewane. Hapa ndio watu tuelewane. Tunaposema sisi Yanga tumewaacha mbali, tulikuwa tunasubiri kidogo tu Engineer Hersi Said haje, Ghalib Said Mohamed haje, wajumbe watendaji waje, makamu wetu Arafat haje, CEO haje, tutengeneze timu tishio kama hii unaloliona hapa, bonge la timu ambao liende likasumbue huko Afrika huko, alafu Afrika waseme yes, sasa hii ndio timu namba 2 yenye mashabiki wengi zaidi barani Afrika. Yaani maana yake hapo mwana Yanga ambako uko sasa hivi, kama umekaa upo nyumbani kwako, uko Mbeya, uko wapi, uko wapi, au uko Morogoro hapa, kama unatazama sasa hivi, mwambie jirani yako kwamba sisi tuko wengi zaidi kuliko timu yoyote. Juu yetu pale Ali tu. Kwa Tanzania si namba 1, Afrika Mashariki namba 1, Afrika Mashariki na Kati namba 1, Afrika Mashariki Kusini mwa namba 1.
Kusini mwa jangwa la Sahara.
Yaani kaskazini ndo tunapungua. Kwa hiyo ukimtoa Al Ahly, sisi Yanga ndiyo klabu yenye mashabiki wengi zaidi barani Afrika.
Ali, pengine watu wakawa
Sasa hapa ndio muhimu zaidi, na mkurugenzi yuko pale.
wanachama.
Hawa mashabiki wengi, njoo mkurugenzi. Hawa mashabiki wengi ambao Africa Fact wametuambia tuko nao, Unajua maana ya fact? Fact ni tofauti na opinion. Opinion mnaweza mkaweka mjadala. Fact ni kama principle.
Hoja.
Ukiwa umesoma sana shule, inaitwa principle. Unaelewa? Zile zinatengenezwa hazina mjadala.
Hazina kama namba, fact kama namba mbili mbili.
Umeelewa? Kwa hiyo fact sisi tuko wengi zaidi. Kama namba, yani mbili ni mbili, wezi mbili ukaikunja ikawa 70. Mbili ni mbili. Kwa hiyo Yanga tunashika nafasi ya pili kuwa na mashabiki wengi zaidi barani Afrika. Fact hiyo. Sasa nasemaje? Wingi huu ambao mtandao huu umetambua na Yanga tuko nao. Tukishirikiana wana Yanga tukalipa kadi zetu kwa wingi huu zaidi nimeona milioni 35 kama kumbukumbu zikosei. Tukalipa kadi, yani 500,000 tu katika wale tukalipa kadi. Sisi Yanga labda Real Madrid ikishuka hapa ndio tukakompete nayo. Labda wao, lakini wengine tutapiga wote kwa sababu shekhe nje ndani unapiga makofi, unapiga kofi na kelbu, kofi na kelbu.
Mwarabu Al Ahly tutampiga chini pembeni kabisa.
Piga kofi unapiga kelbu.
Ili la huku ndo kelbu.
Ili kelbu unapiga kofi unapiga kelbu. Ukishakuwa na wanachama 500,000, wanachama milioni 1. Sababu tuko wengi. Sasa wingi wetu ili uende kwa data. Uongo mkurugenzi, data isupport vizuri kwenye database yetu. Tulipe wote sasa wanachama. Yaani mkurugenzi akisema aseme na wanachama milioni 35. Sio na mashabiki, na wanachama wa Yanga milioni 35 ambao wamelipa ada zao. Tukiwa wanachama milioni 35, yani 24,000 mara milioni 35. Kalkuleta yako inaweza ikapasuka hapo ukipiga hesabu hiyo.
Lazima ipasuke, lazima ipasuke kwa sababu ukipata wanachama 500,000 maana yake unakuwa na bilioni 12 kwa mwaka. Yaani ukiwa na wanachama 500,000 tu kwenye milioni 35 una bilioni
Yanga hiyo.
Bilioni 12.
12. Ukiwa na wanachama milioni 1 maana yake una bilioni 24.
Milioni 1.
Kwa hiyo unataka uendelee, unakuwa na bilioni, yaani maana yake
Tumenunua timu. Bilioni 24 tushanunua timu.
Kuna timu
unakuwa na
Kuna timu
tunainunua.
bajeti, unakuwa unaifikia bajeti yetu ya msimu huu 23 24, alafu unabakiza na bilioni 4.
inauzwa bilioni 20 tumenunua.
Yaani bilioni 20 zinakuwepo, unabakiza na bilioni 4. Sasa kwenye zile bilioni 4 ndio unakwenda sasa, kuna jezi namba 9 bado iko wazi.
Kacheza AFCON huyo.
Ah ah.
Alafu mimi kifua changu kibovu. Bwana mimi naondoka.
Mnanichanganya, mnanichanganya, mnanichanganya.
Mimi friji langu bovu. Mmeniingiza kwenye line, naondoka. Malizana na mkurugenzi.
Sasa na hao 500,000, sisi hatuhitaji 500,000. Tunahitaji wanachama 3,000 tu. 3,000 tu ambao watatumia black card. Maana yake tutakuwa tuna bilioni 3.
Juma unanichanganya.
Hivi vitu lazima uelewe kwanza.
Unanichanganya. Lazima nielewe.
Yaani tuna milioni 35 ambao ni mashabiki. Tunahitaji wale mashabiki wawe wanachama hai. Katika wale wanachama hai tunaohitaji kwenye milioni 35 tunahitaji walau wanachama milioni 1.5.
Ambayo hiyo namba inawezekana.
Maana yake hiyo tutakuwa tuna bilioni 36 kwa mwaka.
Kuna timu inauzwa bilioni 20.
Hiyo ni wanachama wenyewe wenye timu yao wana bilioni. Maana yake mdhamini atakayekuja ni lazima awekeze pesa zaidi ya bilioni 36. Yaani thamani yetu kwa wanachama kabla ya asset, kwa michango ya wanachama kwenye timu yao tayari itakuwa bilioni 36.
Kama kuna mwekezaji atawekeza zaidi ya hiyo.
Hawa wanachama milioni 1.5, lakini wakiwa 500,000 tayari una bilioni 12. Na hao nimepigia hesabu ya 24,000 kwa mwaka, 24,000, sijaweka black card.
Hujaweka black card ya milioni 1.
Sijaweka black card ya milioni 1, na kuna moja inakuja, hiyo moja sasa hiyo haitahitaji watu wengi, hiyo itahitaji watu kama 500 tu.
So far, mkurugenzi, tueleze kuhusu idea hii ya black card. Maendeleo yake yakoje? Wananchi wanaweza wakafahamu, lakini pia wakapata ushawishi zaidi wanaotazama video hii.
Mapokeo ni makubwa, mapokeo ni makubwa, na wewe mwenyewe unaweza ukaona jitihada binafsi ambazo zinafanyika kwa upande wetu kama club pamoja na washirika wetu benki ya NMB wanajitahidi kadri ya uwezo kuweza ku accommodate wale wanachama wetu wote nchi nzima, kwa sababu unajua hili jambo la wananchi ni jambo la nchi. Jambo la Young Africans ni jambo la mashabiki wake na wapenzi wake ambao wako nchi nzima. Ndio maana hata washirika tunaotaka kuingia nao kwenye hizi bidhaa kama Black Card kwa ajili ya kuboresha na kuongeza thamani kwa wanachama wetu, tunaangalia pia wanaweza kuwafikia. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa na wao wamejitahidi kadri ya uwezo kuweza kuhakikisha kwamba wanakava yale magepu yote ya wale wahitaji.
Nadhani nimetumiwa message hapa.
Kwa hiyo na message umepata, si umeona sasa?
Nimeona bwana mwananchi.
Sasa hiyo ni jitihada ya awali kabisa.
Message imeandikwa Yanga.
Yaani hiyo message ni jitihada ya awali.
Habari mwananchi, shilingi milioni 1 black card ya Yanga ya NMB nakupa jezi 6, tiketi za mechi pamoja na huduma nyingine za lukuki za ki-VIP.
Sasa hii huu ni mchakato wa awali. Lakini pale ofisini Jangwani wananchi pia tumewawekea dawati lao maalum. Yaani ukifika ofisini sasa hivi ukihitaji black card tayari una huduma yako ya kipekee. Yani pale, yani wananchi watakaofika pale klabuni Jangwani tumewaandalia huduma bora zaidi ambao watahitaji, kwa sababu black card ni kadi maalum ya wanachama wetu. Kwa hiyo yani na maeneo na mandhari ya kihuduma yawe maalum.
Kwa hiyo lazima uwe maalum.
Kwa hiyo mwamko ni mkubwa na tunashukuru Mungu kwa hilo. Wananchi hawajawahi kuacha kutupokea, na hata ukiachilia mbali Black Card, mapokeo ya Morogoro tu hapa. Hivi ninavyozungumza na wewe, kesho tayari nina mwaliko wa taasisi kubwa sana ya kielimu hapa, University of Mzumbe.
Okay.
Wako wanafunzi zaidi ya 800 wanataka kusikia neno kutoka Young Africans na wameomba mashine.
Wameomba mashine.
Wanasema wako tayari kujisajili zaidi ya 800.
Okay.
Sasa hivi ninavyokuambia vijana wako Kilosa, wengine wako Mvomero. Na baada ya kesho itabidi tubaki sasa tumalizie na Ifakara na maeneo mengine. Ukiona sehemu zote tunazoenda, na hii tunakuwa tunapita kama rasharasha, lakini tunarudi sasa Dar es Salaam kuanzia next week, wiki ijayo tunaanza chaka tu chaka. Kwa sababu Dar es Salaam ndio makao yako makuu, tunaanza chaka tu chaka, mtaa kwa mtaa kuhakikisha Dar es Salaam ambapo ndio makao makuu ya klabu yetu, hakuna mwanachama anayebaki kuwa shabiki.
Kichaka.
Hakuna shabiki ambaye anabaki kuwa shabiki, lazima awe mwanachama, na awe sio mwanachama tu, awe hai.
Lazima awe mwanachama. Okay.
Yaani maana yake, kadi yangu nimeacha kwenye gari. Yaani maana yake lazima uwe mwanachama hai, lipe kadi. Usipolipa kadi maana yake wewe ndio unaiangusha klabu yako.
Mjomba, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Ila
Mkurugenzi wa masoko, wanachama pamoja na mashabiki wa Young Africans, Ibrahim Samuel.
ambayo ukimpa sikio umeishi.
Mimi ni Alhassan Abdulaziz. Endelea kufuatilia Yanga TV upate vitu kama hivi. William Hezron Shemoka nyuma ya kamera. Kwa heri.
Only on Yanga TV.